Dear friends, welcome again to my channel is me Teacher D. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kuna tangazo la ajira kutoka idara ya uhamiaji, jeshi la uhamiaji. Kuna tangazo la ajira liko hapa ambapo anasema Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, kwa mamlaka nilionayo chini ya kifungu namba 11 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni za uendeshaji wa uhamiaji za mwaka 2018 natangaza nafasi za ajira mpya za askari wa uhamiaji kwa vijana wa Kitanzania wenye sifa zifuatazo. Kuna sifa zimeainishwa hapa: awe raia wa Tanzania, awe hana ajira au hajawahi kuajiriwa na taasisi yoyote ya serikali, awe na cheti cha kuzaliwa, awe na kitambulisho cha taifa cha NIDA, kitambulisho cha taifa au namba ya utambulisho inayotolewa na mamlaka ya vitambulisho vya taifa vya NIDA, awe na siha njema ya mwili na akili, awe hajawahi kutumia dawa za kulevya na asiwe na kumbukumbu au taarifa zozote za kuhusika katika masuala ya matukio ya uhalifu au jinai. Asiwe na alama yoyote ya michoro tattoo katika mwili wake, awe hajaoa au kuolewa wala kuwa na mtoto. Mwombaji mwenye elimu ya kidato cha 4 awe na umri wa miaka kuanzia 18 hadi 22. Mwombaji mwenye elimu ya kidato cha 6 na stashahada awe na umri wa kuanzia miaka 18 hadi 25. Mwombaji mwenye elimu ya shahada, stashahada ya juu awe na umri wa miaka 18 hadi 30. Awe tayari kufanya kazi katika idara ya uhamiaji mahali popote Tanzania. Awe tayari kujigharamia katika hatua zote za ufuatiliaji na uendeshaji wa zoezi la ajira. Maombi yatakayopewa kipaumbele. Maombi yatakayopewa kipaumbele ni ya waombaji wenye taaluma ngazi ya shahada, stashahada ya juu, stashahada na stashahada kutoka katika vyuo vinavyotambuliwa na serikali wenye sifa zifuatazo: mtaalamu wa lugha za kimataifa, utawala, sheria, uhusiano, tehama, masijala, ukatibu, mhasibu, uhasibu, ununuzi na ugavi, waliosajiliwa na bodi, takwimu, uchumi, umeme, ufundi wa magari, ufundi wa AC, cyber security, brass band na mpiga chapa, yani printer. Lakini hapa kuna namna ya kufanya maombi. Maombi yote ya ajira yatawasilishwa kupitia tovuti ya idara ya uhamiaji ambayo ni www.immigration.go.tz kuanzia tarehe 29 Novemba na mwisho wa kufanya maombi ni tarehe 13 Disemba. Wakati wa kufanya maombi, muombaji anatakiwa kuambatanisha au kuupload kwenye mfumo wa ajira nyaraka zifuatazo zilizo katika mfumo wa PDF. Kila nyaraka moja isizidi KB 300. Cha kwanza ni picha passport size ya hivi karibuni iliyo katika mfumo wa JPG au PNG isiyozidi 300K kwa ajili ya kuambatanisha kwenye mfumo kwa upload. Lakini barua ya maombi ya ajira iliyoandikwa kwa mkono, barua ya utambulisho toka serikali ya mtaa au kijiji au sheria kwa walio makambi ya JKT, kwa walio makambi ya JKT wawe na barua za utambulisho kutoka kwa mkuu wa kambi, cheti cha kuzaliwa, awe na kitambulisho cha taifa NIDA au namba ya NIDA kwa ajili ya kujisajili kwenye mfumo, awe na index number awe na index number za vyeti vya kufaulu kidato cha 4 na kidato cha 6 ambazo atajaza kwenye mfumo wa ajira. Vyeti vingine vya kuhitimu fani mbalimbali ngazi ya stashahada, shahada, stashahada juu kama anavyo na vingine vimehakikiwa katika vyuo husika. Vyeti vya usajili taaluma. Vyeti vya usajili wa taaluma kwa fani zilizoainishwa usajili wa bodi. Alafu wasifu wa mwombaji CV. Tahadhari: maombi yote yatapokelewa katika utaratibu ulioainishwa katika kifungu namba 3 hapo juu na si vinginevyo. Lakini mbili, mwombaji yeyote atakayebainika kuwasilisha nyaraka za kughushi atachukuliwa hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kufikishwa mahakamani.
Epuka matapeli wanaoomba fedha au rushwa ya aina yoyote kwa ajili ya kusaidia kupata nafasi hizi. Imetolewa na Kamishna Jenerali wa Uhamiaji. Kwa hiyo hili ni tangazo la ajira kwa watu ambao wako interested kuomba nafasi hizi za ajira ya uhamiaji. Ni muda wa kuomba sasa. Thanks for watching. So next time is me Teacher D. Bye bye.